Kama kuna miujiza kwenye karne hii, basi wanandoa hawa ni moja ya miujiza thabiti kuwa dunia ina mapitio mengi, na kwa kushirikiana na watu wako wa karibu kila kitu kitakuwa sawa. Uvumilivu, imani na upendo ndio nguzo ya kushinda majaribu yote. Ni subscribe kwa msaada wa kukuza chaneli hii mpya, wakati na kuhadithia kisa kizuri cha wapendanao Nameless na Wahu, raia kutoka Kenya. Mwaka 1997 wakati David Mathenge maarufu kama Nameless akiwa kwenye mapambano ya kutafuta elimu ya uhandisi, alikutana na Wahu Kagwi ambaye naye alikuwa chuoni hapo Nairobi akichukua masomo ya hesabu. Wahu alikuwa msichana mrembo sana mwenye ndoto kubwa na roho ya sanaa ndani yake. Nameless yeye akiwa mnyenyekevu lakini mwenye mvuto wa ajabu na sauti inayowafanya watu wengi kusimama kuisikiliza. Mapenzi ya sanaa ya uimbaji ndo kitu pekee kiliwasogeza karibu, wote wakiwa na vipaji vikubwa vya muziki, wakawa wanakutana mara kwa mara kwenye vipindi vya burudani chuoni hapo, pia kwenye majukwaa ya vipaji na hata kwenye matamasha ya wanafunzi. Safari moja huanzisha nyingine, wakajikuta wanaimba pamoja, wanafanya mazoezi pamoja, na hapo ndipo urafiki wa karibu sana ukaibuka na kuota mizizi. Kama ilivyo kwa vijana wengi, mara nyingi ukaribu wa mwanaume na mwanamke ukizidi sana, hisia zinaibuka, na kwa Nameless na Wahu hisia zikaibuka, ila bado hawakujua ni kwa njia gani wanazieleza hisia zao kwa kila mmoja wao. Nameless akiwa mwenye aibu sana na unyonge wa kuongea, Wahu alikuwa ni kipenzi cha watu wengi zaidi, mtu wa watu wengi na marafiki wengi zaidi. Kuna wakati walikuwa kama vikombe kabatini, walikuwa na migogoro ya mara kwa mara, kukosana kidogo, ila hisia zilikuwa na nguvu ya kipekee kuwaweka karibu tena upya. Hii ni ishara ya wazi kuwa upendo wa kweli huanza taratibu sana. Yawezekana tabia zisifanane, ila nafsi ikawa ni moja. Na hapa ndipo safari ya miaka mingi ikaanza. Mapenzi yana hatua, huanza kwa moto yakiwa matamu. Wahu alikuwa maarufu sana kwa uzuri wake wakati huo, Nameless akiwa msanii chipukizi anayechipukia kwa kasi sana. Changamoto zikawa ni nyingi mno. Hata Nameless amewahi kusema kuwa tulikuwa tofauti sana. Yeye alikuwa outgoing, mimi nilikuwa introvert. Ilikuwa vigumu sana kuelewana mwanzoni. Kwa kauli hii ni wazi kuwa muda wa mapenzi ya mwanzo kupita, kipindi cha kujuana kilikuwa kigumu sana kwa wawili hawa. Wakati Wahu akiwa tayari kuonekana hadharani na mwenza wake, Nameless yeye akiwa na uoga na wivu juu ya urembo wa Wahu na wingi wa wanaume wanaomhitaji. Hii hali ikaibua maugomvi ya mara kwa mara na hata wakati mwingine ikapelekea kutengana kwa nyakati tofauti tofauti kwa muda mara kadhaa. Wahu aliwahi kuthibitisha hilo kwa kauli ya kusema kuwa alivunjwa moyo na Nameless mara kadhaa, lakini bado aliamini anastahili nafasi nyingine. Mapenzi yana nguvu sana, wakati akili ikichambua mambo kuamulia moyo, moyo wenyewe ndo kwanza uko bize kukumbuka nyakati na uhitaji wa mwenza husika. Maisha yakasonga licha ya changamoto zote, wakiwa bado kwenye mahusiano, ukuaji wa kimuziki ukaongezeka na nyimbo kama Sarali ya Nameless na Sweet Love ya Wahu ikiwa ni ishara tosha kuwa vipaji vyao sio vya kubeza kabisa. Mwaka 2005, baada ya miaka mingi ya mapambano na majaribu, wakatangaza kuwa wapo tayari kuwa wanandoa. Wakawa wanamuziki wa kwanza kutokea Kenya kufanya harusi iliyovutia mamilioni ya watu, mashabiki wakawatazama kama power couple. Mnamo Septemba 10, siku ambayo ndoa hii ilifanyika baada ya miaka mingi ya kujifunza na kuvumiliana, wahudhuriaji wakawa wengi sana, familia, marafiki na hata wasanii wakubwa na watu mashughuli. Kama ilivyo kwa watu maarufu, nyakati za uhusiano kunakuwa na mashinikizo ya kutosha kutoka kwa mashabiki, magazeti ya udaku na mitandao ya kijamii, lakini msingi wa mawasiliano ndani ya nyumba ndo huwa mkombozi. Baada ya ndoa majaribu yakazidi, maana kuna nyakati kwa mujibu wa Wahu walikosana hata kuhusu mambo madogo madogo kama chakula au muda wa kazi. Hapo ndipo akagundua kuwa ndoa sio jambo rahisi, ikawa lazimu wajifunze kuongea kwa uwazi na kusamehe. Mapenzi ni jukumu la kuushibisha moyo wenye njaa, na njaa sio kitu cha kuisha kwa mwanadamu. Hii ina maana kuwa mapenzi ni zoezi la kutafuta uzuri kila siku. Ukihitaji mapenzi ya dhati, unahitaji kuonyesha upendo kila siku. Hii ndiyo njia pekee ya kudumisha mapenzi. Mapenzi yanahitaji juhudi, uaminifu, uvumilivu na ikibidi kujenga ndoto pamoja. Wakati ndoa yao ikionekana ya mfano, walipitia nyakati ngumu pia.
Wahu amewahi kukiri kuwa zipo nyakati ambazo walikuwa pamoja kimwili lakini kiakili walikuwa mbali mno. Ikawa na maana kwamba walikuwa wanaishi pamoja huku ushirikiano ukiwa mdogo sana. Yapo mengi waliopitia, ila kubwa miongoni mwao ilikuwa mwaka 2017 wakati Wahu alipopoteza watu wake wa karibu na kupitia kipindi kigumu sana cha msongo wa mawazo, hasa baada ya kujifungua mtoto. Wahu pia amewahi kusema kuna nyakati alikuwa na huzuni bila sababu na kuna wakati alijihisi mpweke wakati familia yake ipo karibu na yeye. Nameless naye mwaka 2020 alipitia kipindi kigumu kiafya wakati akiwa kwenye ziara ya kimuziki nchini Afrika Kusini. Alipata tatizo la uvimbe kwenye mishipa ya kichwa na kupelekea damu kuvilia kwenye ubongo, lakini kwa bahati aliwahishwa hospitali. Hapa kuwe na funzo la kujifunza kwa makini zaidi. Nameless akiwa Afrika Kusini alianza kuhisi maumivu ya kichwa ghafla sana, tofauti na maumivu ya kawaida ya kichwa. Alijaribu kuvumilia akidhani kuwa ni uchovu na mabadiliko ya hali ya hewa. Maumivu yalizidi na akaanza kuishiwa nguvu, kuhisi kuchanganyikiwa na hali ya kimwili kuwa tofauti, ndipo watu wa karibu wakamkimbiza hospitali ya Johannesburg. Kuna muda kuna haja ya kuongeza umakini kwa miili yetu, maana kuna dalili ni za kawaida sana kwetu, ila ukweli ni kwamba muda mwingine zinaleta magonjwa hatari sana kama utachelewa kuchukua hatua. Kwa bahati, Nameless alikuwa kwenye moja ya jiji lenye madaktari wazuri sana Afrika. Kipimo cha mapenzi ya kweli sio nyakati za furaha pekee, bali zile nyakati ambazo kila unachofanya hakitoshi kuokoa msingi wa mapenzi yenu. Nameless akiwa mgonjwa, Wahu alitoka Kenya haraka haraka kumwahi mumewe ambaye alikuwa anahitaji uangalizi wa haraka. Ilimlazimu kuacha kila kitu huku hofu juu ya kumpoteza mumewe ikitawala akili. Nameless aliwekwa chumba cha wagonjwa mahututi na madaktari walimpatia dawa za kuzuia uvimbe. Kwa bahati nzuri, baada ya wiki kadhaa madaktari waliweza kudhibiti tatizo, akafanikiwa kupona na kurudi Kenya kwa mapumziko ya muda mrefu. Kwa tukio hili, Nameless akatafakari upya maisha yake, akatambua kuwa afya ni kitu muhimu, akajifunza kupumzika, kuthamini familia na kuishi bila presha ya umaarufu. Alirejea kwenye muziki akiwa na mitazamo mpya kuhusu maisha na ndoa yake na Wahu. Kwa miaka mingi ya kuwa pamoja, walifanikiwa kupata watoto watatu, Tumiso, Nyakio na binti ambaye Wahu alishika mimba yake na kumzaa akiwa na zaidi ya miaka 40, hatua ambayo iliwapa furaha na mshangao. Wahu amewahi kuzungumzia changamoto za kuwa mama wa watoto wenye umri tofauti na jinsi ambavyo Nameless amekuwa baba bora wa mfano wa kuigwa ambaye anamsaidia kazi za nyumbani na kulea watoto pia. Hii ni ishara kuwa uzazi si tu ni sehemu ya ndoa bali ni mtihani mwingine wa kusimama pamoja na kuunda kizazi chenye maadili. Katika maisha yao ya kuwa pamoja, wamewahi kushirikiana kwenye muziki kwa nyimbo kama Te Amo, Back It Up, This Love na wimbo ambao ulikuwa maalum kuadhimisha miaka 20 ya ndoa yao, Deep. Kupitia muziki wamezungumza kuhusu matatizo ya ndoa, uzazi, kusamehe na kuthamini upendo. Nyimbo zao ni barua za mapenzi kwa kila mmoja. Vipaji vyao ni zaidi ya burudani, ni mawasiliano ya kimapenzi. Wahu na Nameless ni mfano wa mapenzi yaliyokomaa. Walikosea wakajifunza, walilia na kukumbatiana tena. Wanatambua kuwa mapenzi hayapo kwa sababu mtu ni mkamilifu, bali kwa sababu mtu yupo tayari kupenda hata katika ukosefu. Wamekuwa mfano kwa watoto wao, mfano kwa vijana wa Kenya, mfano kwa vijana wote Afrika Mashariki kwa ujumla. Wanandoa ambao wameonyesha wazi kuwa upendo wa kweli upo, ila unahitaji kazi kuupata, uthubutu kuufikia na msamaha kwa kusimama pamoja siku zote. Unaweza kukutana na mwenza wako wa ndoto popote. Kama Nameless na Wahu walipokutana chuoni, muziki ukawasogeza karibu. Leo hii ni wanandoa tena kwa kupitia vipindi vigumu sana. Hii ni wazi kuwa mapenzi ya kweli yapo. Mapenzi ni uwepo wako.